Hivi viwatilifu vinaenda moja kwa moja kuathiri mfumo wa uzazi kwa namna mbili. Namna ya kwanza kwa wanaume inaharibu, so ndio tunajua ile mbegu sura yake ilivyo. Kwa wale ambao tumezaliwa porini porini, tulikuwa tunachota maji mtoni zamani, unakuta kuna wale watoto wa chura, eh? Unajua walivyo? Haya ndio mbegu ya kimo ilivyo. Sasa hivi viwatilifu vinaweza kukata ule mkia. Kwa hiyo hata ukitoa lita 5 haziwezi kuogelea kwenda mahali inapotakiwa kwenda.
Baadhi ya wakulima kutoka wilaya mbalimbali mkoani Arusha wameamua kutumia viwatilifu vya asili kufukuza wadudu waharibifu wa mazao shambani kwa lengo la kulinda afya zao, afya za walaji na mazingira. Evelyn Samuel ni mkulima kutoka wilayani Karatu, anasema ameamua kutumia baadhi ya mimea inayopatikana kwenye mazingira yake kama ndulele, pilipili kichaa, majani ya mpapai, vitunguu saumu na majani ya mwarobaini kutengeneza viwatilifu vya asili ambavyo havina madhara kwenye mimea na kwa walaji.
Mimi naitwa Evelina Samuel, ni mwanakikundi wa Dofa tunza bustani. Mimi hapa najishughulisha kulima mboga na kutengeneza kitalu na kutengeneza hizi dawa za kemikali, hizi dawa za kibiolojia za mboga za wadudu. Nalima mboga nafanya nakipanda mboga yangu, nikipanda mboga wiki moja ikifika mboga inaanza kutoka kwenye ardhi, na natafuta hii kitunguu saumu naweka, na hii ni pilipili. Kitunguu saumu ni kama robo robo, kwa sababu eneo ni kubwa. Kama eneo ni ndogo, unaweza ukaweka hizi tano, alafu na ndulele nusu kilo, lakini inategemea na hii ardhi. Sasa hivi hii ni kama robo robo nusu. Kwa hiyo tunachukua kilo 1 ya ndulele na hizi ni kama kilo 1 hizi majani za papai. Hii ni jani ya papai. Haya, unazitwanga na jani fulani inaitwa mwarobaini. Ukichukua unachukua kiuri yako unaitengeneza hii ndulele unakatakata na kisu unaiweka kwenye kiuri, unatwanga zote kwa pamoja, unatwanga mpaka inasagika. Ikisagika unachukua sasa ndoo za maji unaziweka huku, unazikoroga. Ukikoroga na zinakaa kama debe moja, unazikoroga zinakaa siku 7. Siku ya saba unaangalia kama imekatika, unaongeza maji ndoo moja tena. Ikiwa imekaa unaifunikiza mpaka siku 14. Ikifika hiyo siku 14 unachukua mfuko unalitundika chini, unaliweka sasa jioni. Lina nani yenyewe, najichuja yenyewe. Ikijichuja asubuhi unachukua pampu unazipiga kwenye mboga, unazipiga. Ukipiga kesho yake unaacha mpaka wiki. Wiki ikiisha mboga mpaka bado madogo unairudia tena. Ukirudia tena mpaka mboga sasa si mwezi mmoja mboga tayari, unaacha kwanza, unanyunyuza maji kwa juu, ndio unaanza kuwauzia watu. Tofauti yake hizi haziumizi tumbo, hata bila chochote unaweza ukapika mboga na mboga ni laini na mboga haina harufu yoyote. Kemikali ina madhara, mtu anaumwa na tumbo, mtu mara kwa mara anasema mboga majani siwezi, lakini tangu mimi nimeanza hii, nina huu mwezi wa 6 nauza mboga, lakini mboga yangu wanaikimbilia sana, wanakimbilia, wanasema mboga ni nzuri, hata haiumizi. Yaani ni kwamba hata sasa hivi sijitosheleshi na hizi mboga. Watu wakiingia siku moja na chuma, siku kesho yake sina. Vile inaleta athari, ukipiga kwanza wewe mwenyewe unajisikia kizunguzungu, mate yanakauka. Ndio sasa tukaamua sasa sisi tukaamua kuchukua hizi nafasi zetu za kutengeneza hizi za kwetu ambazo tunazozijua. Wakulima sisi tumewasihi kwamba waje wakachukua mafunzo hapa, na kila wanapokuja tunawaelezea. Ndio maana tunayo mtu akija kwenye mboga nawaambia tunafanya hizi ni nzuri, ni nzuri, ni kama zinarutubisha nani ardhi, ardhi inakuwa laini. Mimea kupanda tunatumia mbolea ya ng'ombe zile pale samadi tunaweka kabla hujapanda, unaweka kwanza ile samadi chini, baadaye unapanda mboga.
Tumeona faida hata sisi, maana tulikuwa tunaumwaga na mboga mboga. Kwanza ukinunua ile pigwa dawa hutarudia tena, kesho yake unasikia kama sio nzuri, unasikia kichefuchefu, lakini hii hata uchoki kula kwa sababu haina dawa.
Majina yangu ni Norbert Kinoka, ni msimamizi wa kituo cha wakulima Karatu. Baadhi ya majani, pilipili na baadhi ya matunda pori kutengeneza dawa ambayo tunatumia kupuliza kwenye hii mimea mnavyoiona hapa.
Wadau wa kilimo kutoka Eco wilayani ya Arumeru akiwemo Charles Bonventure pamoja na Margaret Molel wanasema wakulima wanaweza kutumia baadhi ya mimea rafiki kuchanganya na mazao ambayo inafukuza wadudu waharibifu, hivyo mimea inabaki salama huku baadhi yake ikipendezesha mazingira.
Hapa bustani kwetu kuna mmea huu hapa ambao unaitwa marigold. Ni mmea ambao tunautumia kama repellent kwa sababu inazuia baadhi ya wadudu kuingia bustanini. Kwa hiyo mmea huu umepandwa, ukiangalia kwenye bustani zetu utauona umepandwa kama ukingo, na kwenye baadhi ya matuta tunauweka kabisa, labda mstari mmoja wa mboga, mstari mwingine tunapanda mmea huu. Na ni kwa sababu hiyo ya hiyo karakta niliyosema kwamba inasaidia kufukuza baadhi ya wadudu.
Huu ni mmea ambao unaitwa utupa, kwa kitaalamu unaitwa Tephrosia. Mmea huu ni sumu, lakini faida ya mti huu pia unasaidia kufukuza wanyama waharibifu wadogo kama fuko, lakini pia inaweza ikatumika kama sumu wakati ikichanganywa vizuri kufukuzia wadudu wengine ambao ni waharibifu wa mimea.
Dr. Johannes Kapeleka ni mtafiti kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viwatilifu Tanzania TPHPA. Anaeleza madhara ya viwatilifu vyenye kemikali kwa binadamu endapo vitatumika kiholela na bila kuzingatia maelekezo.
Sasa wakulima kwa sababu wameshindwa, wamekosa mwelekeo mzuri wa matumizi, na kwa sababu wanapambana na wadudu, basi wao wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanapuliza iwezekanavyo. Sasa hapo ni shambani, angalia mtu hajajikinga, wako barefooted, lakini hii inaashiria hatari ya kuto kuzingatia agroecology, na madhara yake sio kwa hao watumiaji tu, madhara yanakuja na kwetu sisi ambao tunatumia vyakula vinavyolimwa katika hali hii. Umuhimu wa agroecology with reference to madhara tunayoyapata au tunaweza kuyapata tusipofanya hichi kilimo ekolojia. Tunatakiwa kuondokana na hii hali, na hii hali tutaondokana na hii hali katika mazingira yetu endapo tutaanza gradual change, mabadiliko kidogo kidogo ya kutoka kwenye kilimo hiki. Kama tulivyoona, hakuna use of PPEs, vifaa vya kinga hakuna, na asilimia kubwa hawavai. Na tulivyopima, manake baada ya kufanya utafiti tulipima pia madhara ya kiafya, yaani wale waliokuwa wamevaa kwa mfano hata amevaa buti au amevaa gloves peke yake, na wale ambao hawakuvaa kabisa, wote walikuwa wameathirika sawa. Angalia matumizi, huyo jamaa yetu hajavaa chochote kinga yoyote, alafu huko anapiga fegi na anafungua. Sisi hatuiti dawa, tunaita sumu, kwa sababu dawa inaponya, sumu inaua. Viwatilifu sio dawa, viwatilifu ni sumu. Kiwatilifu hakiko tofauti na SMG au pistol, kwa sababu ni bidhaa iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya kuua. Sasa utofauti wa kufa unatokana na ukubwa wa mwili, Body weight. Mdudu anakufa mara moja kwa sababu mwili wake ni mdogo. Wewe utakufa taratibu taratibu kwa sababu mwili wako ni mkubwa, kwa sababu mechanism ya kuua, kwa sababu mdudu ni kiumbe hai, kwa mechanism inayotumika kumuua ndio hiyo hiyo mechanism inayotumika kukuua wewe. Kwa ndio maana lazima tuwe makini. Haya ni madhara unapopumua, inhalation moja kwa moja inaathiri mapafu.
Na kwa sababu ya matumizi yasiyo salama ya huyu jamaa, kwa mfano hawa ambao hawajajikinga kwa vyovyote, mama mjamzito akila contaminated food, zile sumu zinaenda moja kwa moja kumwathiri mtoto. A lot of studies zimeonyesha in utero transmission, yani mama kumwambukiza, yani kama ile ya HIV. Kwa mama ana uwezo wa kuambukiza whatever itakavyoitwa, lakini mama akila chakula ambacho ni contaminated kinakwenda kumwathiri mtoto, na huyo anaathirika zaidi kwa sababu viungo vyake havijafanya nini? Havijakomaa. Viungo vinaanza kukomaa tayari vikiwa na athari. Kwa hiyo ushauri mkubwa wa hiyo ishu ya mama kula mboga mboga, yani kwa mama mjamzito specifically, kuna kilimo kinacho si kilimo gani cha kuotesha paka kwenye magunia, sijui kwenye ndoo, na hiyo mnafanya mambo. Yaani otesha kwenye nyumbani kwako, wewe ni mjamzito, yaani to be safe, otesha hapa, au nunua kwa mkulima ambaye unamfahamu kwamba aidha anatumia vizuri au hatumii. Lakini haya maviwatilifu yana madhara pia kwenye mazingira. Tunahamasishwa na watu wa lishe kwenye mifumo ya chakula, kula chakula sahihi, chakula salama. Unaambiwa usitumie sukari sana, tumia nini? Asali. Lakini asali hii imetengenezwa na nyuki waliochukua pollen kwenye maua yaliyopigwa sumu. Kwa hiyo usalama ni mdogo. Usalama ni mdogo. Sasa ili tuwe salama, tunatakiwa jointly to join efforts ili kuweza kupaza sauti ya umuhimu wa kupunguza matumizi ya viwatilifu na kutumia viwatilifu inapobidi katika hali ya usalama zaidi. Sasa hii ni matokeo ya utafiti ya damu ya wakulima, maana tulichukua wale ambao wapo kwenye shamba na wale ambao hawatumii, wale wafanyakazi, walimu, manesi, wale ambao hawaingii kabisa shambani. Tukakuta kwamba wakulima wameathirika zaidi na viwatilifu. Na pia tulipoangalia afya za watu wenye utapiamlo, wakulima ambao wana utapiamlo BMI ndogo zaidi walikuwa wameathirika zaidi ukilingana na wale ambao wako vizuri. Lakini pia wale ambao wana obesity na wenyewe basi walikuwa wameathirika zaidi. Lakini pia tulipolinganisha umri, tulikuta vijana ambao ni wadogo zaidi chini ya miaka 20 walikuwa wameathirika zaidi. Kwa hiyo unakuta madhara ya viwatilifu yako zaidi kwenye kizazi cha Gen Z. Wao ndio wameathirika zaidi. Alafu na wazee kuanzia miaka 50 60 kwenda mbele. Kwa umri wakati walau miili yao inahimili kidogo, lakini shida iko pale pale. Na tulipoangalia kulinganisha wanaume na wanawake, tulikuta wanawake wameathirika zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo na wanawake wengi ndio wanahusika na kilimo, na hasa kilimo cha mboga mboga na matunda. Hasa kwa sababu hawatumii kilimo ekolojia, wanawake wengi wameathirika. Kwanza, wanawake wengi wanaingia au wanafanya kazi kwenye mashamba yaliyopulizwa viuatilifu bila kujikinga. Unaweza kukuta wanaume walau wanavaa mabuti au ovaroli, sawa, lakini wanawake kazi zao ni mbili kubwa kwenye smallholder horticulture production, kuna weeding na harvesting, sawa. Wanaume wanaingia kupiga sumu asubuhi, jua likiwaka, ikifika saa 3 wanatoka. Kesho wanaingia wanawake kuvuna au kupalilia, anaanza asubuhi mpaka jioni. Kwa contact hours ya viuatilifu na mwili wake ni kubwa kuliko ya mwanaume. Hiyo ndio ya kwanza, kwa sababu mara nyingi viuatilifu vinaingia kwa kupitia ngozi, through dermal, kwenye ngozi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni physiological or genetic makeup ya wanawake. Hivi viuatilifu karibia vyote, hasa organophosphates, Tunaziita lipophilic. Manake ni viwatilifu vinavyopenda nini? Mafuta. Na wenzetu wamejaliwa. Sawa? Kwa hiyo miili yao iko susceptible na exposure kwa sababu ya kuwa na mafuta mengi zaidi. Sawa? Kwa hiyo vinapoingia kwenye ngozi vinakimbilia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mafuta ambayo yako yeah. Sisi wengine ambao ni mifupa tu huko, ikiingia inatembea kwenye mfumo wa damu na inaweza ikachujwa kwenye figo, kiwango fulani kinafanya nini? Kinatoka kwa wingi. Na sumu au viuatilifu ambavyo tumevikuta, kuna organophosphates mara nyingi na carbamates, ni sumu zinazohusika na madhara kwenye mifumo mbalimbali ya mwili. Mfumo wa kinga, mfumo wa uzazi, kansa za kila aina. Yaani viuatilifu, yaani wala hatuwezi kuongea taratibu. Mimi ni mtumishi wa serikali TPHPA, ambao sisi ndio tunayeratibu, sisi ndio tunayeruhusu, tunapima ubora na kucontrol biashara yote ya viuatilifu nchini, TPRI au TPHPA sasa inaitwa. Lakini pia hatuachi kuwaeleza watu madhara ya viuatilifu ili vitumike katika hali salama, ili kulinda afya zao na pia kulinda afya ya mazingira. Lakini huo wakati huo tukiboresha upatikanaji wa chakula kwa wanawake wengi wameathirika. Kwa hiyo matatizo kama kansa ya kizazi, si shingo inaitwa si ya nini, kansa ya maziwa ya ziwa, kwa wanaume prostate cancer, Masuala ambayo ndugu zangu akina Sauria hapo, ukipita mjini si unakuta wanatembea na dawa kila wakati, wanaambia dawa za nini? Nguvu za kiume. Sasa hivi viuatilifu vinaenda moja kwa moja kuathiri mfumo wa uzazi kwa namna mbili. Namna ya kwanza kwa wanaume inaharibu, so ndio tunajua ile mbegu sura yake ilivyo. Kwa wale ambao tumezaliwa porini porini, tulikuwa tunachota maji mtoni zamani, unakuta kuna wale watoto wa chura, Unajua walivyo? Haya ndio mbegu ya kimo ilivyo. Sasa hivi viuatilifu vinaweza kukata ule mkia. Kwa hiyo hata ukitoa lita 5 haziwezi kuogelea kwenda mahali inapotakiwa kwenda. Mkia umefanya nini? Umekatwa. Alafu mawifi wanaanza kelele. Mawifi hawamwangalii kaka yao. Ni wewe. Akina wifi, kina mama mkwe. Kumbe shida inatokana na madhara ya viuatilifu. Nyingine inaharibu DNA kule kichwa kinakuwa badala kuwa na mchongoko kina blank. Kwa hiyo haiwezi kupenya kwenye yai. Sawa? Kwa hiyo inapunguza sperm count, sperm quality na fertility. Sawa? Kwa kina mama inaharibu, kuna endocrine disrupting pesticide, mostly hizi organophosphates zinaharibu mfumo mzima wa mzunguko, kwa sababu zina mimic hormone, zina act kama hormone. Kwa hiyo inaweza ikatrigger kwamba yai litoke limeiva, kumbe yai bado bichi, kwa sababu inaiga tabia ya hormone iliyoko ndani ya mwili. Kwa hiyo unaona kama unapata mzunguko wa kawaida, kumbe mzunguko umetokana na taarifa fake. Kwa hiyo unatoka yai ambalo halijawa mature, likikutana na kitu haina mkia. Swala la madhara ya viuatilifu sio la mtu mmoja, ni letu sisi sote. Viwatilifu vinapaswa kutumika kwa uangalifu pale ambapo vinafanya nini, inastahili. Kwa mfano, kuna mazingira kweli inakuwa ni magumu. Kwa mfano, wakitokea kwelea kwelea, Under that circumstances, uwezekano wa kutumia remedy nyingine ni mdogo, lazima tutumie nini? Pesticide. Sasa ile inakuwa under control. Kwa sababu iko under control, madhara yake yanakuwa contained. Sasa ndio men at work, kwa sababu ya kuto kutumia au kufuata kanuni za agroecology. Madhara haya ni makubwa kwa sababu yanaongeza residues kwenye nini? Kwenye chakula. Kwa hiyo unajiona kama uko salama, kumbe hauko salama. Sio mkulima tu, hata sisi wenyewe. Sasa ukiangalia kwenye yale pesa zile active ingredient 150, sasa tukichukua top 15 au 16 tukaangalia comparison, yani almost zile ambazo tunatumia sana sisi haziruhusiwi kutumika kwenye soko la Ulaya. Sasa ndio hizo hapo. 2,4-D, na hiyo hata inawezekana nalima. Naomba 2,4-D. Haya ndio ile pale. Hairuhusiwi. Carbaryl. Naona. Na maana na sehemu ambazo zinaharibu, naona reproductive toxicant, endocrine disruptor, zingine zina cancer hivyo. Kwa hiyo unakuta nyingi, yani sisi tunatumia viwatilifu ambavyo wanaovitengeneza wamevipiga marufuku kwao kwa sababu ya madhara kiikolojia na madhara kiafya. Lakini sisi tunavitumia. Tunavitumia kwa sababu kwanza tunaamini kwamba na tumewaaminisha wakulima kwamba hatuwezi kuvuna bila viwatilifu. Lakini kuna uwezekano wa kutumia viwatilifu katika hali ya usalama zaidi visilete nini? Madhara. Hata kama vimekuwa banned, lakini endapo vitatumika katika namna ambayo iko salama, pale ambapo ni lazima, kiwango cha madhara kinafanya nini? Kinapungua. Kwa hiyo hizi zilizokuwa banned zinaitwa highly hazardous pesticides. Yaani zimekuwa classified kabisa ni highly hazardous pesticides. Na wao wenyewe waliozitengeneza wamezitoa. Kama ile chlorpyrifos tunaitumia sana. Hiyo inaharibu mpaka akili za watoto. Ina target immature brain. Kwa hiyo una mtoto ni kilaza. Umepeleka tuition, umechapa, lakini bado uelewa wake ni mdogo. Shida sio yeye, shida ni madhara ya viwatilifu ambayo inawezekana wewe mama wakati mjamzito ndio uliathirika na vinapita kutoka kwa mtoto kwenda kwa mama, akazaliwa na hiyo tatizo. Kwa hiyo tusipochukua hatua mahususi ya kulinda afya za wakulima, mazingira na sisi wenyewe, tutaishia kuwa na kizazi ambacho ndio hivyo. Sample tulizochukua kwenye highways, yale maeneo ambayo mabasi, magari yanasimama, hata ukiwa na private unasimama ili uchukue nyanya, uchukue vitunguu, uchukue matango, karoti. Sasa 90% ya samples za kwenye hayo maeneo na wewe unayajua, sitaki kuyataja, they were highly contaminated. Na ndio vile vile maana wanataka mteja aone nyanya, kitunguu, tango ambayo iko safi. Kwa hiyo wana overspray. Haya ni matumizi yasiyo sahihi. Kwa sisi kama mamlaka tuna wajibu, sio mamlaka tu ya kuwaelimisha wakulima matumizi sahihi na salama, hata ninyi waandishi wa habari, kwa sababu mchuma janga kwa mkulima akichuma kule tunakula wote, akichuma mkulima akitengeneza janga tunakula wote. Kwa kuna magonjwa mengi ambayo tunaita non-communicable diseases, hata visukari type 2 vinatokana na nini? Ni exposure, madhara ya viwatilifu. Kwa sio kurogwa. Tunakula nini? Tunachokula wakati mwingine ndicho kinachofanya tuishi maisha ya shida au magonjwa. Matokeo yake Kuna manabii wengi sana na ndugu zetu wa Masai wengi sana wanaouza dawa. Sumu ya viuatilifu haiwezi kutoka kwa kula mafuta ya upako, kunywa maji ya upako, au si kukanyaga maji ya upako au mafuta ya upako au kunywa inaitwa nini hiyo? Sumu ya viuatilifu haitoki kwa sababu inakwenda kuharibu DNA kule ndani kabisa, inaweza kufika kule. Sasa hiyo au maji ya upako yanafika huko. Kwa hatua iliyopo stahiki ni kupunguza matumizi yasiyo lazima ya viuatilifu na kutumia matumizi sahihi ya viuatilifu. Wakati huo tukielekea kwenye hatua, unapopunguza ndo unaingia kwenye agroecology, unaanza kutumia njia zingine za asili ili kufanya nini? Kupunguza na kuongeza soil health. Kwa sio porojo, sio unabii, sio maono tunayozungumza. We are talking facts. Ulichokipata field, ulichokiibua kama kiko positive unakipresent, ulichokiibua kama kiko negative unakipresent, sio kwa ajili ya kutengeneza taharuki, kwa ajili ya kuinform policy makers, decision makers na the public kuchukua hatua kwamba hapa kuna nini, kuna hatari. Hivi jamani, umelala ndani umejifungia, jirani yako akaona mwizi anakata fence, akakupigia simu, ametengeneza taharuki au amekupa taarifa uchukue hatua? Hey. Kwa matokeo ya utafiti yanatengeneza taarifa zinazopaswa kuchukua nini hatua. Kwa hiyo kuna utafiti mpya uliofanyika Ethiopia ambao unaonyesha kwamba matumizi ya agroecological practices yamesaidia kupunguza madhara ya highly hazardous pesticides, kwa sababu matumizi ya viuatilifu is very expensive. Kwa hiyo unapopunguza matumizi ya viuatilifu au mbolea, ukaongeza ukatumia njia mbadala ya organic au ukatumia repellents. Kuna mimea ambayo ina act kama repellent, unaiotesha au cover crop inazuia nini? Magugu. Kwa hiyo haupulizi zaidi sumu, lakini magugu yanakuwa suppressed. Kwa hiyo hautumii gharama ile, gharama ambayo ungenunua kiwa gugu au herbicide unaitunza. Kwa hiyo cost inapungua, na wamepunguza matumizi ya organophosphates by 70%. Kwa sababu organophosphates ndio zile haya matatizo niliyokuwa nawaambia.